Filamu inaanza na jamaa mmoja anaitwa Flaga, na huyu jamaa alikuwa anachimba kaburi, na hilo kaburi lilikuwa lina alama fulani fulani hivi kama za kichawi fulani hivi unajua. Baada ya muda fulani hivi bwana Flaga akawa amechimba kiasi kwamba amekutana hadi na fuvu la yule mtu ambaye alikuwa amezikwa kwenye lile kaburi. Baadaye akata analiangalia lile fuvu likatoa moshi mweupe na kumtandika jamaa, yani likaa kama limemlusha fulani hivi hadi akaenda kujibamiza kwenye gari yake. Akati amesimama akaanza kucheka kwamba misheni yake iko complete, yani amefanikiwa kile alichokuwa amekifuata pale. Baadaye sini inabadilika na kumwamia kijana fulani anaitwa Kerry. Kerry muda huo alikuwa supermarket ananunua vitu vyake nini pale, akakutana na binti mmoja hivi ambaye alikuwa ni rafiki yake wa utotoni na alikuwa ni crush wake pia, lakini mwamba akaona aibu kuongea naye, na huyu demu alikuwa anaitwa Dominic. Sasa Kelly alivyotoka nje ya supermarket pale akakutana na washikaji fulani ambao wamekuwa wakimuonea kila siku, yani ni waonezi vibaya mno hao wamba. Hao jamaa wakawa wanamcheka Kelly kwa sababu Kelly amekuwa na tabia moja hivi ya ajabu na yenyewe, anapenda kula makaratasi na vitu vingine vya ajabu ajabu, mfano penseli na vitu kama hizo. Sasa kwa sababu ya tabia hiyo, washikaji zake wamekuwa wakimuonea sana kwa sababu anaonekana ni mtu wa ajabu, unajua. Sasa muda huo Dominic akatokea na kuanza kuwaambia wale jamaa, hebu acheni bwana, mwacheni mwenzenu, kwa nini? Lakini hawa jamaa hawakusikia, ndo kwanza sifa zikawajaa pale. Mtoto mzuri anawakataza. Wakamchukua mshikaji bwana kumuingiza kwenye dustbin huku anamrekodi. Lakini muda huo mwenye supermarket pale akawa ametokea na kuwafukuza wale vijana. Dominic sasa pale akasema kwamba Kerry, pole sana, tutakupa lift twenzetu shuleni. Sasa shida ikawa kwa yule mwenye anamiliki gari, yule rafiki yake na Dominic. Akakataa akasema, we huyu mchafu sana bwana, kwa sababu kumbuka walimweka jamaa kwenye nini, kwenye dustbin. Sini inayofuata sasa inamuonyesha Kelly akiwa amefika shuleni, lakini ndio akagundua kwamba wale washikaji walikuwa wamemrekodi pale wakati wanamuonea na wameiweka hiyo kitu online, kila mtu maana yake anaona pale shuleni. Na baada ya masomo jamaa anachukua baiskeli yake na kurudi nyumbani, na mama yake ambaye anaitwa Bernice anamwambia, vipi shule kumeendaje leo na siku yako ilikuwaje mwanangu mpenzi? Lakini jamaa haongei chochote kibaya ambacho kilimtokea shuleni, washikaji zake kumzingua, kumrekodi, hamwambii mama yake. Lakini alichomwambia mama yake kwamba mama, nikwambie Dominic ameongea na mimi kwa mara ya kwanza. Jamaa akaona kama amefanikiwa sana kwa sababu amekuwa akimtamani sana Dominic kwa muda mrefu, lakini Dominic amemuongelesha siku hiyo. Bernice baada ya kusikia hivyo akawa amefurahi sana na yeye kama mzazi, na akamwambia mwanae, hakikisha unamtoa out, unamtoa kwenye date. Oya, mzazi gani wa kibongo atakwambia wewe mwanae wewe Juma, wewe Abdalla umtoe demu out? Subutu kudada deki. Baadaye sasa tunatambulishwa kwa jamaa mmoja anaitwa Red Elk. So naye jamaa akawa ameenda kwenye lile kaburi ambalo Flaga aliliharibu, na akachukua lile fuvu ambalo likamfanya toke moshi pale. Na hapa sasa tunagundua kwamba kulikuwa kuna nguvu ya ajabu ya siri ambayo imekuwa imejificha kwenye ile kaburi na imeibiwa hiyo. Na Red Elk akawa na huzuni sana na ikamuuma kweli kuona ile kitu imeondoka pale. Na yeye ndiye alikuwa mtu ambaye yuko responsible kulilinda lile kaburi. Sasa siku inayofuata tunaona Kel ameumwa sana kwa sababu jamaa amekuwa anakula vitu vya ajabu na makaratasi mengi, yani unajua. Sasa ile hali ikamfanya mshikaji aumwe, awe amelala tu kitandani. Lakini baadaye mama yake akawa ameleta pale daktari, na daktari akamwambia mimi siwezi kumtibu, ila huyu inabidi umtafutie psychologist kwa ajili ya kumsaidia na matatizo yake ya kula kula makaratasi na vitu vya ajabu. Lakini upande wa pili sasa, siku ile ile bwana Flaga akawa yuko town, anahubiri kwa watu kwamba ana uwezo wa kutibu maradhi ya kila aina duniani kote. Sasa akaonyesha pale kwa mwanamke mmoja hivi ambaye kwa amezeeka na miguu inamuuma. Flaga akamshika miguu na yule mwanamke akawa amepona pale pale. Lakini Bernice naye alikuwepo maeneo yale yale kwa mbali kidogo, akawa amekamatika kinoma na uwezo wa nini wa bwana Flaga, kwa sababu aliamini kabisa kwamba huyu jamaa anaweza akamponya Kelly, yani mwanae. Kabidi mwalike Flaga nyumbani kwake. Sasa Bernice alivyochomoka pale kwenda kuchukua gari yake, bwana Red Oak akawa amekuja pale na kumwambia bwana Flaga, oya, hizo nguvu ulizokuwa nazo hazitakiwi ziwe kwako. Akamwambia pia, nitakusaidia uweze kuziondoa hizo nguvu kwa sababu hautakiwi uwe nazo hata kidogo. Lakini Flaga akakataa, akasema kwamba achana na mimi wewe, Hizi nguvu ni za kwangu na nitazitumia kusaidia watu. Kusaidia watu au kujitengenezea kipato, we Flagger wewe. Na muda huo Red Elk akawa amemind kinoma kwa maneno yale ya Flagger bwana. Akamtia kofi Flagger, lakini alivyompiga lile kofi Flagger akashangaa akijipiga mwenyewe. Maumivu anapata yeye. Na kile chote kilichotokea pale ni kwa sababu ya zile nguvu ambazo Flagger amekuwa nazo. So ukimuumiza Flagger unajiumiza mwenyewe. Na bwana Red Elk akamwambia Flagger kwamba nguvu ulizokuwa nazo ndugu yangu zitakuletea matatizo makubwa sana. Lakini Flagger akamwacha pale jamaa na kusepa zake bwana. Baada ya muda kadhaa bwana Flagger kama amefika nyumbani kwa Bernice ili aweze kumsaidia Kelly apone kwenye matatizo aliyokuwa nayo. Sasa akati anaanza kumtibu Kelly, akaanza kujisikia maumivu. Akajisikia maumivu makali sana. Akatoa mkono wake na akaomba aende chooni. Akaenda chooni kule, akachukua vidonge viwili vitatu pale, akajibuya bwana. Akarudi tena huku anavuta sigara sasa. Alivyomgusa tena Kelly, ghafla akaanguka na sigara ikamwangukia Kelly kifuani. Na yeye akaanguka chini moja kwa moja na akawa amekufa pale pale. Oya, imagine mtu anafia nyumbani kwako afu yeye ndo daktari amekuja kuponya maisha yako. Oya, ni noma mwanangu nakwambia. Lakini ghafla Kelly akaona hali yake imebadilika, na akajiona amepona kabisa, na alishangaa akiwa na nguvu nyingi sana. Lakini muda huo pia polisi wakawa wamefika eneo la tukio, wakauchukua mwili wa Flagger na wakawa wameconclude pale kwamba mwili wa yule mzee umefariki kwa sababu ya vito na vita, cardiac arrest. Madaktari mtatusaidia hapo, cardiac arrest ni nini? Waambieni watu kwenye comment hapo. Lakini pia kijana wetu Kelly akawa amegundua kwamba ule moto uliomuunguza wa sigara umepotea, na hajaungua tena kama ambavyo alikuwa awali. Hapo ndo maajabu hayo tunayaita. Na amepona vibaya mno. Na kusema kweli jamaa alijiona akiwa na nguvu za ajabu sana. Na ndipo kaconclude kwa kusema kwamba uwezo wa Flagger na nguvu za uponyaji wa Flagger zimekuwa transferred kuingia kwenye mwili wa nani? Wa Kelly. Siku inayofuata Kelly akati anarekebisha baiskeli yake akajikata mkono bwana. Lakini dakika sifuri kile kidonda kikajiponya chenyewe. Oya, jamaa alichanganyikiwa sana. Akajaribu kumwambia mama yake, lakini mama yake alikuwa hamuelewi. Siku ile akati anaenda shuleni sasa akakutana na Dominic pamoja na Sarah, yani Sarah yule rafiki yake Dominic aliyemnyima lift siku ile. Kusema kweli walimshangaa sana kwa sababu jamaa leo alionekana akiwa na afya nzuri, yuko bomba, yuko mizuka mingi sana. Sasa baada ya wale wawili kuondoka, kuna mshikaji mmoja akatokea pale na yule jamaa akaanza kumzingua kama kawaida yake, akamtandika ngumi moja ya tumboni bwana Kelly. Lakini jamaa alishangaa kuona maumivu anayapata yeye, na ni maumivu wa sasa, kwa sababu ule mgumi ulikuwa ni bonge la mgumi. Jamaa yani huyu Reed akajisikia maumivu makali, akasema ngoja nirudie tena bwana, akatandika nyingine, maumivu kama yale yale bwana. Oya, jamaa akasema ngoja nichukue mbao sasa hivi nimtandike nayo kichwani, akamtandika na bonge la mbao, lakini maumivu ni kwake na damu zikaanza kumvuja yeye. Na Kelly baada ya kujua uwezo wake, oya, alishangilia vibaya mno, anamwambia nipige tena mwanangu, nitandike tena. Oya, yule Reed ikabidi amkimbie kwa sababu damu zilikuwa zinamvuja sana usoni, na akajua kabisa huyu jamaa atakuwa ameshakuwa mchawi. Baadaye baba yake Reed, ambaye alikuwa ni kocha pia pale shuleni kwao, akawa amekuja nyumbani kwa Bernice, na Bernice alipofungua mlango akaanza kulalamika, imekuwaje mwanao amemuumiza mtoto wangu kiasi kile? Kelly naye akatokea pale na kumwambia kwamba mzee, sikiliza, mtoto wako alikuwa ananiumiza mimi, lakini anajiumiza mwenyewe. Akawa ananionea mimi kwa sababu amezoea kunionea hawa wapuzi, ananipiga anajipiga mwenyewe. Sasa mshua akawa haamini kile ambacho dogo anaongea, lakini Bernice akamwambia hey, sikiliza bwana, toka nyumbani kwangu, watoto wako wamezidi kumuonea mwanangu. Sasa baada ya yule mzee kuondoka, Kelly ikabidi amuonyeshe mama yake ni namna gani ana feel sasa hivi na uwezo aliokuwa nao sasa hivi. Mama yake akajaribu kumpiga pale Kelly, lakini bi mkubwa akaona maumivu anapata yeye, na baadaye Kelly akachukua kiberiti na kukiwasha, akaweka mkono wake juu ya kiberiti, akawa hapati maumivu. Mama yake akashangaa sana. Siku inayofuata jamaa akiwa darasani, mawazo yake akafika mbali sana baada ya kuona kibanio cha nywele cha nani, cha Dominic. Kijana akaanza ku envision vitu vya mbele yani. Mshenzi mtoto. Na mawazo yake akampeleka kwamba yeye yuko na Kelly na wana intimate fulani hivi, Yani anakaribia kumwaga mayonnaise zake fulani, lakini pia akamwaza na Sara, yani yule rafiki yake nani, Kelly, akawaza wakiwa wanapiga 3 sum kudadade, yani hiyo inaitwa 2 in 1. Ni noma huyu jamaa, mawazo yake yalikuwa ni wild kinyama yani. Ni mawazo hayo.
Na sio reality. Lakini kwa kushangaza, yale mawazo yake jamaa yakaanza kuwafanya Dominic pamoja na Sarah rafiki yake waanze kupanda kilima bwana. Hawa wasichana wote wawili wakaanza kujisikia vibaya, ni kama mambo yanapanda chini na mayonnaise zinakaribia kumwagika kwenye miili yao. Lakini kitu cha ajabu zaidi ni kwamba Sarah akapiga kelele kabisa, yani zile kelele mbaya ndani ya darasa. Can you imagine mtu anapiga oh, darasani yani. Si mchezo. Wenzao wakaanza kucheka bwana. Lakini baadaye kukiwa kuna party pale shuleni, Nelson akafanya matabia ya ajabu, akaenda kumbeba Dominic nini na kuanza kucheza naye pale kwa lazima. Kile kitu kikawa kimemkera sana bwana Kelly. Akamfuata Nelson na kumwambia, "Oye, acha upuuzi wako, unafanya nini sasa? Mwache Dominic." Sasa hivi jamaa ameshakuwa mbabe, ana kibesi na nini. Unajua ukishakuwa na viguvu fulani hivi, kibesi kinakujaga tu chenyewe, sijui kinatoka wapi lakini kinakuja. Sasa bwana, wakati wanaanza kubishana pale, yule kocha akatokea pale na kumzingua Kelly na kumwambia kwamba, "Oya, siku moja nitakuja kujua nguvu unazolingia we mshenzi, na nitakuonyesha tabia yako mbovu kabisa hiyo, nitakufundisha adabu." Lakini baada ya party sasa, washikaji wakawa kwenye gari yao nini, wana enjoy tena. Unajua vijana tena wa town. Sasa bwana Brad pamoja na marafiki zake wakawa wamemuona Kelly akiwa kwenye baiskeli yake mshikaji. Yeye so sure yeye ni baiskeli na pedeli tu mpaka nyumbani. Kwa sababu ya kile kilichotokea awali, jamaa wana hasira naye mshikaji. Sasa wakawa wanapanga kumsukuma tu jamaa angukie huko mapolini. Lakini wakati Brad anaendesha ile gari bwana, bahati mbaya baada ya kumsukuma akamgonga na kumkanyaga kichwa. Sasa baada ya ile tukio kutulia sasa, moshi umeshamalizika kwa sababu moshi ulitoka kibao pa. Ikagundulika kwamba na Brad yeye ndiye kichwa chake kimekanyagwa na akakanyagwa kweli yani. Alafu Kelly yuko fresh kabisa anadunda. Oya, ilikuwa ni noma sana sana yani. Na muda huo watu wakaja pale haraka, polisi na familia na vitu kama hivyo. Na Kelly akaelezea kilichotokea na kuonyesha ni namna gani hao jamaa walikuwa wanataka kumuonea yeye, lakini ile fate imewakuta wao. Wanaita karma. Lakini Nelson pamoja na wenzake wakaanza kudanganya pale kwamba bwana Brad alikuwa anaenda kumsaidia nani? Kelly, lakini ndio hilo jambo likamkuta. Lakini baada ya kupata habari za upande mbili, yule afande akamwachia Kelly na kusema kwamba hajafanya kitu chochote kibaya. Lakini upande wa pili sasa, bwana Red Hulk akawa amegundua kwamba Flagger amefariki na ameshazikwa. So jamaa akasogea pale kwenye kaburi la Flagger na kuanza kufanya rituals, yani kufanya mambo yake pale ili aweze kuziangalia kama nguvu ziko pale. Lakini akagundua kwamba bwana Flagger amepoteza zile nguvu alizokuwa nazo. Sasa hapa kazi ni kumtafuta mtu mwenye nguvu za Flagger sasa. Lakini baadaye akaja kupata taarifa kwamba Kelly alisurvive baada ya kugongwa na gari, gari kumkanyaga kichwa chake yeye, na mtu mwingine ndiye aliyepasua kichwa. Bwana Redo akaamua kumtembelea Kelly kule alikokuwa anafanya kazi na kumwambia Kelly nguvu alizokuwa nazo hastahili kuwa nazo. Dogo mwanzoni ali hesitate, yani alikuwa na sita sita, lakini baadaye akamwambia kwamba hizi nguvu nimepewa na Flagger. Sasa siku inayofuata tunamuona Kelly pamoja na Dominic. Finally kijana amemweka Dominic mezani, wanapiga story pale. Na hapo ndo tunagundua kwamba Dominic naye alikuwa anamtamani tamani Kelly, akati Kelly yeye naye anampenda nani? Dominic. Sasa pale wanapiga zao story huko na tafuna tafuna pale, alafu Dominic anamwambia Kelly, naomba twende movie basi kesho. Dominic naye anakubali bwana, nani asiyependa kwenda movie? At the same time upande wa pili Nelson pamoja na rafiki zake wakawa wana mind sana kumuona Kelly kiwa anaendelea na maisha yake kirahisi kabisa na hana habari na mtu yani. Wao wanaumia lakini yeye wala hana habari. Basi wakaamua kulipiza kisasi kifo cha nani? Brad, na wamtie adabu nani? Kijana Kelly. Sasa usiku ule baada ya kujua ratiba za Kelly pamoja na Bernice, yani Kelly pamoja na mama yake, Nelson na marafiki zake wakawa wanasubiri Kelly mama yake aondoke kwa ajili ya night shift. Mama yake alikuwa anafanya night shift baadhi ya siku. Na walivyoona gari inaondoka pale, wakaamua sasa kuanza kufanya mpango wao ule. Kumbe siku ile bwana Bernice yeye ndiye aliyebaki nyumbani, Kelly akawa ameondoka na ile gari pale nyumbani kwao. So Kelly alimuomba mama yake apumzike kwa sababu alikuwa hajisikii vizuri. Akawa amechukua gari ya mama yake na kutoka kwenda kununua dawa ili aje amkabidhi mama yake. Sasa wale wapuuzi walipoona kwamba gari inaondoka, Wakajua kabisa kwamba Bernice ameondoka, Kelly amebaki ndani. Wakaenda pale haraka sana, wakafunga mnyororo kwenye ile truck yao pamoja na ile nyumba aliyokuwa anaishi Bernice na mtoto wake, ambayo ilikuwa ni container, yani unajua zile nyumba za makontena zile bwana. Wakaanza kulivuta lile trailer na Bernice akiwa ndani, na Bernice akaanguka kutoka kwenye ile sofa bwana, na ule mnyororo ulikuwa hujafungwa vizuri, wakaenda kuufunga tena vizuri. Walivyoanza kuvuta tena, pipe ya gesi ikawa imechomoka na gesi ikaanza kujaa mle ndani bwana. Oye, ilikuwa ni noma sana, na Bernice akawa anakimbia ili atoke, lakini ile mvutano ule ukawa umemfanya ashindwe kabisa kutoka. Ghafla akagonga taa na akaanguka chini, na ile taa ikapiga shoti na ule moto ukalipuka vibaya mno. Moto ukawaka mkubwa sana, na baadaye Kelly akawa amefika eneo la tukio, akakimbia kuingia ndani ya ile tela na kwenda kumuokoa mama yake. Akatoka na mama yake, lakini mama yake hakuwa tena. Ni huzuni kwa sababu mama yake alikuwa ameshakata roho. Lile jambo lilimuumiza sana Kelly sana. Na baadaye afande, baada ya kuona Kelly ameumia umia miguuni, akamchukua na kumpeleka hospitalini. Sasa muda huo Red Elk akamfuata yule afande kule hospitalini na kumwelezea uwezo aliokuwa nao Kelly na yeye anatakiwa kuutoa haraka iwezekanavyo. Lakini afande akamwambia, wewe sikiliza kwanza, hebu acha usije ukamzingua mtoto wa watu, sasa hivi ametulia, amepumzika hospitalini. Hayo mambo yenu mtayafanya baadaye, lakini sasa hivi yuko mikononi mwetu na sisi tunamwacha apumzike. Na Redo akamwambia kwamba tafuta muda sahihi ndio uje umfuate kijana, lakini sio sasa. Siku inayofuata baada ya kupona kimaajabu vidonda alivyokuwa ameungua na moto, Kelly akatoka na kwenda moja kwa moja kwenye mazishi ya mama yake, na Dominic alikuwa amemsindikiza pale. Akamwambia, pole sana kijana wangu ninayekupenda, na ninaamini ili jambo halitokufanya uwe weak, lakini litakupa nguvu zaidi ya kuendelea na maisha yako. Lakini Kelly akamwambia, yani mimi nadhani inabidi nitoke tu hapa mjini, niame mji yani. Lile jambo likamfanya Dominic awe disappointed kwa sababu kuna kitu kalikuwa kashaanza kutembea katikati yao. Basi akamchum pale na kuondoka. Jamaa akawa amechumiwa mara ya kwanza. Oe, hata mimi nisingeondoka. Baadaye jamaa akatoka na kwenda kwenye kaburi la Flaga na akaanza kula majani ya ajabu yaliyoota kwenye lile kaburi, akijua kwamba yale majani yanaweza kumsaidia aondoe zile nguvu alizokuwa nazo. Jamaa alivyokula yale majani, ghafla akaanza kujisikia kihoro na kuanza kutapika pale. Akatapika sana kwa sababu yale majani alimfanya aumwe vibaya. Lakini Sara alikuwepo pale karibu, Sara rafiki yake na Dominic, akawa ameona kila kitu kinachoendelea pale. Baadaye kijana akaenda kukutana na yule afande bwana Elda, akawa amemchukua Kelly pale na wakawa wanaongea kwenye gari, na afande akawa anaelezea kifo cha mama yake kwamba inawezekana ni ajali tu ya moto na mlipuko wa gesi na vitu kama hivi. Lakini kijana akagoma, akasema haiwezekani, kuna watu wamekuja kumuua mama yangu, Na hicho kifo kilikuwa kinanilenga mimi, bahati mbaya sikuwepo. Lakini upande wa pili Nelson pamoja na marafiki zake wakawa kwenye gari, hawaonyeshi kuumia na lolote, wao wanasherekea tu, Na wakawa wanaenda zao mtoni kule ili wakaogelee nini, wafurahie success zao za kumuua mama yake na Kelly. Lakini ukiwa njiani wakawa wamepishana na afande, akiwa yuko na Kelly. Na Kelly alivyo notice ile truck ya wale washikaji, akawa ndio amegundua kwamba ni nani aliyemuua mama yake. Na akasema hawa wapuuzi nitawaonyesha. Wakati gari inatembea, jamaa hakupoteza muda, akachomoka kwenye gari iko na spidi kali yani, akachomoka hivyo hivyo hadi yule afande akanashtuka, akaenda moja kwa moja mpaka kule mtoni bwana, akawaona washikaji wanaoga, na muda huo yule Taka alikuwa kwenye maji tayari, wakati Nelson na wenzake walikuwa wako nchi kavu wanamrushia tu mawe kama wanacheza fulani. Sasa Kelly akawa ameona t-shirt ya nani? Ya Taka, akaichukua na akaitumia ile t-shirt ya jamaa kuanza kujinyonga. Akati yeye anajinyonga kule, Taka naye hali ni mbaya sana, anaanza kushindwa kupumua. Oya oya oya, akaanza kuzama pale bwana. Akati Nelson na wenzake wakaingia kwenda kumcheki mshikaji, oya, ilikuwa ni too late tayari, jamaa alikuwa ameshakata roho. Lakini Kelly akatokea pale na kujionyesha kwamba ni mimi, ni huyo mimi sasa nimefanya hilo tukio. Oya, ukiwa na manguvu ya namna hiyo unajeuri sana. Jamaa ameshakata roho. Muda huo Kelly akachukua tena t-shirt ya Nelson. Bahati mbaya afande akawa anatokea muda huo na yeye. So Kelly akatupa ile t-shirt na kukimbia. Sasa wale vijana wakorofi wale ambao wamekuwa wanamuonea mshikaji wakaanza kumuelezea yule afande kwamba Kelly ndiye aliyefanya hilo tukio, lakini Kelly hayupo pale na jamaa alikuwa kwenye maji. So ikawa hai make sense hata kidogo maelezo yao, na wakaanza kuwadhani wao ndio waliomuua rafiki yao. Na afande akijua kwamba nyie ni wabaguzi wa rangi kwa sababu mlimuona rafiki yenu ni mweusi mkaamua kumuua. Baadaye sasa usiku Kelly akatoka na kwenda nyumbani kwa kina Dominic. Akakutana na Dominic wakaanza kutembea pale, anamwambia Dominic kwamba nataka kulipa kisasi kwa wale wote waliomuua mama yangu. Lakini Dominic akamwambia hapana, usifanye hivyo. Jambo la msingi la wewe kufanya ni kuhakikisha wale wote, yani wale vijana wa admit, yani waongee ukweli kwamba ndio waliomuua mama yako, lakini hamna haja ya kuwaua wewe, kwa sababu hiyo dhambi ya kuua itakuingia tu wewe bila sababu yoyote ya msingi. Baada ya hapo wakaanza kuchumiana pale bwana, kwa sababu Kelly alikuwa amekubali. Siku inayofuata sasa Kelly akaamua kuanza kuwazingua wale wauaji wale ili tu waweze kuconfess kwamba wao ndio waliomuua Bernice, yani mama yake na Kelly. Lakini hao vijana wakaanza kujicontrol wenyewe kwamba si hatujafanya hicho tukio bwana. Lakini Kelly akaamua kuwazingua wale jamaa kwa kwenda kumcheka girlfriend wao ambaye ni Sara, yani girlfriend wa Nelson. Mmoja akawa amekasirika sasa, akachukua asidi kwa sababu alikuwa maabara muda ule na kummwagia Kelly. Na ile asidi ilivyomwagikia Kelly, oya, kilichotokea, jamaa alikuwa na nguvu za ajabu kumbuka. Bwana Tony akawa amejiunguza mwenyewe na ile asidi, alafu nyingine ilikuwa imeingia usoni, jamaa akafa pale pale. Baada ya kuona kile kilichotokea, Dominic akamfuata Kelly kwa hasira, akamwambia ondoka haraka iwezekanavyo, ondoka sasa hivi. Lakini usiku sasa Sara akamfuata Nelson na kumwambia kwamba tunatakiwa kulipa kisasi kwa kifo cha Tony. Na Sara akamwambia Nelson kwamba kuna majani kwenye kaburi la Flaga. Bwana Kelly nilimuona kila yale majani na yakamfanya atapike sana. Nina uhakika yale majani yanaweza kuondoa nguvu zake. Basi wakaenda mpaka makaburini kule wakakusanya yale majani kwenye kaburi la Flaga nini, ili watengeneze kifaa ambacho kitamuua nani? Kelly. Kesho wakiwa kwenye mazoezi ya football, yani American football. Lakini yule afande akawa amegundua chain, yani ile mnyororo iliyotumika kumuua mama yake nani? Kelly, kwenye gari la wale vijana wale, na akaanza kuuliza maswali pale. Akamfuata Nelson pamoja na Reed kuwauliza, lakini wale vijana wakagoma kumpa taarifa zinazoeleweka. Lakini muda huo pia Kelly naye akawa amekuja uwanjani akiwa ameshika drill ya umeme ile ya kutobolea ile. Akawa amechukua kipande cha nguo ya Nelson na kumwambia Nelson, niko na kipande cha nguo yako hapa, nitajiumiza mimi, utaumia wewe. Nataka uniambie kwa nini umemuua mama yangu. Lakini Nelson akasema mimi sijamuua mama yako, sijamuua mama yako. Lakini muda huo kumbe wale washikaji walikuwa wamejiandaa, wametengeneza juisi kutoka kwenye ile kaburi na kuanza kumsprayia jamaa, wanamwagia mshikaji. Sasa Kelly akaanza kujitoboa vile, lakini Nelson akaanza kumwagia ile kitu ile. Akati Kelly anaendelea kumwagiwa, mguu wake ukaendelea kutobolewa bwana, na mguu wa Nelson ukawa unaumia, unatoka tobo. Wanamwambia Nelson acha, akaacha kuspray yeye. Sasa Kelly anaambiwa aache, achomoe ile drill sasa na yeye, hadi pale ambapo akaconfess kwamba ndio nilimuua mama yake nani na Kelly. Muda huo Dominic naye akawa amekuja pale na kuanza kumsaidia nani Kelly kwa yale waliokuwa wamemwagia mwilini mwake bwana. Lakini baba mtu yani Gus akachukua bastola kutoka kwa afande bwana, kwa sababu afande alikuwa amemweka chini ya ulinzi, na alivyochukua ile bastola akataka kumtia risasi nani Kelly bwana. Jamaa alivyomtia risasi Kelly ikawa ni bad luck kusema kweli, kwa sababu ile risasi ikamtandika yeye mwenyewe, yani baba mtu pamoja na mtoto wake Nelson, wakawa wamefariki pale pale. Sasa baada ya hicho kilichotokea hapo, Dominic akaanza kumconvince Kelly kwamba kama unanipenda mimi basi ondoa hizo nguvu ulizokuwa nazo, zikatae na uzikimbie kabisa. Kusema kweli, afande naye akawa amesema kwamba nitakusaidia Kelly uondoe hizo nguvu, lakini pia Kelly naye zimemchosha kwa sababu ameshawakamata wale waliomuua mama yake. Basi wakampeleka mpaka kwa Red Oak, ambapo akawa ameenda mpaka kwenye kaburi la nani, la bwana Flaga, ili waweze kuzitoa hizo nguvu. Wakaanza kufanya mambo yao pale ya kichawichawi ili wamtoe jamaa hizi nguvu. Na jamaa akasema kwamba Kelly inabidi ufe ili nguvu zako zitoke. Oya, nife tena? Kelly akaanza kujifungua pingu bwana ili asepe bwana, kwa sababu kufa na yenyewe mwanangu sio mchezo. Sasa afande alivyomuona Kelly anataka kukimbia, ikabidi amtie risasi bwana, lakini kwa bahati mbaya akamtandika risasi bwana Kelly pamoja na Dominic, pamoja na yeye mwenyewe akajikuta anajitia risasi. Lakini muda huo Kelly akamwangukia Dominic na kuanza kumchumu mpenzi wake aliyefariki pale. Na jamaa akaingiza mkono mpaka kwenye kaburi la Flaga na kuanza kula moyo wa Flaga bwana. Oya, vinatisha hivi. Au vipi? Na baada ya hapo sasa yule afande akamtia risasi Kelly, na Kelly kwa mara ya kwanza akawa amefariki bwana. Sini ya mwisho sasa inaonyesha wakiwa kwenye ambulance, maiti tatu na ya afande tuseme. Oya, wakiwa njiani ghafla Dominic akaamka kutoka kuzimu bwana. Afande alipiga kelele ile noma yani. Unajua ile kelele, mzimu huo. Lakini muda huo tunaona Dominic ameamka na amechukua zile nguvu alizokuwa nazo Kelly, yani nguvu za kuponya. Na movie yetu ikawa inaishia hapo ambapo binti yetu amechukua nguvu za mshikaji. Kama umefurahia movie hii, tafadhali hakikisha una like video hii, lakini pia una subscribe kwenye channel yetu. Ukisubscribe unatupa nguvu sana za kufanya kazi. Au vipi? Thank you very much. See you on the next one.